Mwenyekiti wa chama cha CHADEMA mkoa wa Iringa, William Mungai, akizungumza kwa niaba ya wenyeviti 21 wa CHADEMA mkoa walioazimia kumshawishi mwenyekiti wa CHADEMA Taifa Freeman Mbowe kuwania tena tiketi hiyo Jumatano Disemba 18, amesema Freeman Mbowe, mwenyekiti wa CHADEMA Taifa, umejenga chama ambacho kimepokea kila mtu bila kujali ametoka kwenye madhira gani. Hatujali ametoka kwenye chama gani. Hiki chama kimewapokea wanachama wa CCM, hiki chama kimepokea wanachama wa NCCR Mageuzi. Wote hao wamepata nafasi ya kuchangia kwenye hiki chama. Chama hiki kimepokea wanachama wapya juzi. Tumepitia zoezi kubwa lililo na mamilioni ya Watanzania wapya kabisa ambao hawakutegemea kushiriki kwenye siasa, leo hii wapo CHADEMA. Tuendelee kujenga taasisi ambayo ni kimbilio kwa wanasiasa ambao wamepata misukosuko sehemu nyingine, lakini kivutio kwa vijana na wengine wanaohitaji kufanya siasa. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho amezungumza Mungai mara baada ya kuona sasa CHADEMA ni kama kimbilio la walio wengi ambao wanapata misukosuko. Nikusome comment za wadau mbalimbali hapa. Mtu anasema hivi, yule mzee aliyemuita Lissu kinyago, mbona Mbowe hakumkemea? Mwingine anasema hivi, huyu anajua historia ya hivi vyama vyetu. Mwingine anasema kufikiria hatua hii pekee Mbowe akigombea tayari kashapita. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maoni ya watu namna ambavyo wamekuwa wakitoa maoni yao.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.